Niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kutufikisha siku ya leo. Timu kama timu tumejipanga vizuri na nipo hapa kwa ajili ya kuwakilisha yale walioyazungumza wachezaji wenzangu kuelekea kwenye mchezo huu wa leo, huu mchezo wa kesho. Wachezaji wenzangu wana hali, wana morali ya hali ya juu katika wapa mchezo, ukizingatia tulitoka kupata matokeo ya kusuluhu na Geita katika mchezo wetu wa mwisho, na ligi imeanza katika kasi ya hali ya juu. Kwa hiyo tunatumaini katika siku ya kesho tutapata matokeo mazuri. Kila mchezaji ana hali katika wapa mchezo, kwa hiyo hapo ni changamoto kwa walimu katika kuchagua yule yupi atakayeenda kutuwakilisha katika mchezo wa kesho. Katika mchezo wa kesho sisi tutaenda kwa ajili ya kupambana zaidi, kwa maana kila mtu ni anaufahamu ubora aliyokuwepo nao Yanga, na ndiye mtu aliyechukua ubingwa katika msimu uliopita, na mpaka muda huu yani hajapoteza mechi kwa kipindi kirefu. Sisi tunataka twende katika historia ya kumpotezea mchezo katika kipindi kirefu ambacho alichokuwepo bado hajapoteza, na tutahakikisha tunapata matokeo mazuri katika siku ya kesho ili kulifanya benchi letu liwe katika malengo mazuri katika kuelekea msimu huu. Wachezaji inatuathiri katika namna moja ya kwa nini kila tukikutana nao kwa kipindi cha hivi karibuni tunaenda kupoteza. Hilo ni swali kwetu sisi kama wachezaji, na ukizingatia katika kikosi chetu sasa hivi tumechanganyika, kuna wakubwa na ambao wachezaji ambao tunaokuja. Hao wakubwa huaga tu wanakaaga na sie wadogo, na kuelekea katika mchezo huu tumeweza kukaa kama wachezaji kuangalia wapi mapungufu yetu, wapi tuongeze ili kwenda kupata pointi tatu katika mchezo huu wa kesho. Aliyokuwepo nao Prince, kila Mtanzania aliyemwangalia kipindi akicheza, kila mtu nini anaufahamu kwamba ni mchezaji mzuri, na ninaamini kama kesho atapata nafasi, basi naamini ataonyesha mchezo mzuri. Hata asipofunga Prince, basi naamini mchezaji yote nini anaweza kufunga. Tuna wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa wanaocheza position hizo, basi ni kitu kama hicho.